Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka wakuu wa wilaya ambao kwenye maeneo yao zimepelekwa fedha kwa ajili ya miradi ya maji kusimamia vizuri na kuchukua hatua endapo watabaini kuna mambo hayaendi vizuri. Akizungumza na viongozi hao pamoja na wadau wengine wa maji katika hafla ya utiaji saini wa mikataba ya utekelezaji wa miradi kwa fedha za Hatifungani iliyofanyika mkoani Tanga, amesema.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyie ndio mawaziri wa maji, chukueni hatua sehemu ambapo panatakiwa kuchukuliwa hatua ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, hakuna kisingizio chochote. Dhamira ya kumtua mama ndoo kichwani inaweza kutimilika katika mkoa wetu wa Tanga. Zaidi ya bilioni 240 zimewekezwa katika mkoa wa Tanga kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Tusilete sababu zisizokuwa na ulazima, twendeni tukafanye kazi, twendeni tukafuatilie miradi kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati.
Naye naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji Agness Kisaka amesema juhudi zaidi zinahitajika katika kuboresha huduma za upatikanaji maji kwenye mkoa wa Tanga, kwani kwa sasa ni asilimia 83 mjini na 53 vijijini kati ya 95 zinazohitajika kwa wananchi kupata huduma.
Katika mkoa wa Tanga, upatikanaji wa huduma ya maji umefikia wastani wa asilimia 83 na asilimia 59 mijini na maeneo ya vijijini mtawalia. Na wakandarasi hawa ST Construction Company Limited na China Railway Seventh Group Company Limited wanalazimika kutekeleza miradi hii kwa ufanisi unaotarajiwa kuwa wakandarasi wote waliopewa nafasi ya kushiriki na wizara katika juhudi za kumtua mama wa Kitanzania ndoo ya maji kichwani watatimiza wajibu wao ipasavyo na kuhakikisha kuwa miradi inakamilika kwa wakati uliokusudiwa.
Mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga, Tanga UWASA, Dr. Ali Fungo amesema wameshapata kiasi cha shilingi bilioni 53 ambazo zinaingia kwenye mradi wa maji ikiwemo ujenzi wa miradi mipya na ukarabati.
Mabomba yaliyopo ni ya muda mrefu sana, mengi yao ni yale ya zamani, yale ya chuma ambayo ndani tayari yana kutu, kwa hiyo inakuwa ni vigumu maji kutiririka kwa mtiririko mzuri. Lakini mradi huu unaokuja huu ambao tumesaini leo hapa, huu ni ufumbuzi. Tunakusudia karibu kilomita 100 za mabomba katika eneo la Ngamiani tutazifumua na kuziweka upya na maji yatatiririka kwa ufasaha zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa Tanga UWASA Geoffrey Hili kwa upande wake amesema wanatarajia kuzalisha lita milioni 60 za maji kwa siku kwa wilaya ya Tanga, Muheza, Mkinga na Pangani ikiwemo kukarabati miundombinu.
Kwa mpango wetu tulionao sasa, tunatarajia tutafikisha huduma ya maji zaidi ya asilimia 98 ya upatikanaji wa maji ifikapo Oktoba 2025. Tukikamilisha mradi huu, eneo letu la huduma tulilolitaja lina wananchi wapatao 500,000. Kwa watu wote 500,000 kwa namna moja au nyingine mradi unafaidisha, kwa sababu kuna wengine wana changamoto, maji wanayo lakini hayapatikani vizuri. Mwingine anapata maji masaa machache, atapata masaa yote 24.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga, Tanga UWASA, kwa mwaka huu mpya wa fedha inatarajia kuunganisha wateja wapya 6,000 baada ya kukamilika ukarabati wa miundombinu yao. Nikiripoti kutoka hapa jijini Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.